Mkuu wa Mkoa wa Kusini Pemba Mheshimiwa Mattar Zahor Masudi amewataka wafanyabiashara na madereva kukubali kupokea mabadiliko ili kuboresha miundombinu na mipango ya huduma za kijamii katika mkoa huo. Mheshimiwa Zahor ameyasema hayo wakati akizungumza na wafanyabiashara pamoja na jumuiya ya madereva Pemba, ambapo amesema lengo la serikali kuanzisha miradi hiyo ni kubadilisha mazingira ya mji na kuondoa msongamano wa magari katika miji hiyo. Aidha, amesema serikali itaendeleza miradi mbalimbali katika mkoa huo ikiwemo stendi na maegesho ya magari pamoja na sehemu za mapumziko kwa wananchi katika maeneo ya Chanjaani, Tibirinzi, soko kuu la Chake Chake pamoja na Mwanamashongi. Hata hivyo, mkuu huyo wa mkoa amesema lazima maboresho ya miundombinu yafanyike katika kuimarisha huduma bora za kijamii. Hivyo amewataka wafanyabiashara na madereva kuwa wavumilivu katika kipindi hichi cha ujenzi wa miradi hiyo.
Madhumuni ya ziara yangu hii na watendaji ni kuja kuangalia eneo ambalo tunataka kujenga stendi mpya kwa ajili ya mji wa Chake Chake ambayo itahudumia wakaazi wote wa Pemba, kwa sababu stendi ya Chake Chake inahudumia gari zote zinazotoka katika wilaya zote nyingine zilizobakia tatu. Tumekuja kuangalia katika eneo hili ambalo tayari tumeshamkabidhi mkandarasi kwa ajili ya ujenzi, lakini ndani yake kulikuwa na changamoto mbalimbali ikiwemo nyumba ambazo zimeingia katika sehemu ya ujenzi wa stendi yetu hii, kuangalia zile ambazo tayari zilifanyiwa tathmini kupitia wenzetu wa Wizara ya Miundombinu, lakini na makazi mengine ambayo bado hatujafanya tathmini. Kwa hiyo tumemwagiza mkurugenzi afanye tathmini hiyo ili wakati mkandarasi anaanza tunajua mwelekeo na hali halisi ya eneo hili, na ili tuwezeshe kufanya maamuzi kwa baadhi ya mambo. Lakini mwisho wa siku lazima tufanikishe utekelezaji wa mradi wetu wa ujenzi wa stendi mpya ya Chake Chake ili kutatua changamoto kubwa ya upatikanaji wa stendi katika mji wa Chake Chake. Tulionao ni hafifu, inachukua gari si zaidi ya 60. Tunataka kujenga hapa stendi ambayo itaweza kupokea gari isiyopungua 250 kwa wakati mmoja. Sijaona changamoto sana ya madereva kuwatakataa. Inawezekana kwa sababu mradi hawajauona, watakapouona hawatopinga, na kwa sababu tumeweka utaratibu mzuri tu, baada ya ujenzi wa stendi hii tunatoka katika stendi kongwe ile, kwa hiyo tutaweka utaratibu wa gari ili kutowasumbua wananchi kutafuta huduma. Bahati nzuri huduma ambazo zinapatikana pale katika mji wa Chake Chake, tutakuwa na majengo huku ambayo kutakuwa na huduma nyingi za maduka, za bidhaa mbalimbali. Kwa hiyo ile dhamira kuja pale Chake Chake kwa wale wanaotafuta huduma za bidhaa zitakuwa zinaendelea kupatikana hapa. Kwa hivyo na tutaendelea kukaa nao na ni wasikivu, tunategemea hakutakuwa na changamoto yoyote.
Kwa upande wao, jumuiya ya madereva Pemba Pesta wamesema wako tayari kufuata maelekezo watakayopewa na serikali ili kufanikisha zoezi hilo kwa lengo la kuleta maendeleo na kubadilisha mazingira ya mji. Leila Hamisi, MiniTalkTz.